Hicho kibatari kilichozibisha kwenye kaburi la mtoto mdogo, hicho kibatari kilichozibisha kwenye kaburi la mtoto mdogo, hicho kibatari kilichozibisha kwenye kaburi la mtoto mdogo, nikasema tumezima upendeleo wake, tumezima kibali chake, tumezima upendeleo wake, tumezima kibali chake. Alikuwa ni mtu wa kupendelewa, alikuwa ni mtu mwenye upendeleo, alikuwa ni mtu wa kupendelewa, alikuwa ni mtu wa kupendelewa, alikuwa ni mtu wa kupendelewa. Huo upendeleo, huo upendeleo, huo upendeleo, huo upendeleo, huo upendeleo, huo upendeleo, roho ya upendeleo, roho ya upendeleo, roho ya upendeleo, roho ya upendeleo, kibali, roho ya upendeleo, iliyozikwa, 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 kibali na upendeleo. Wanyang'anya kibali chake na upendeleo wake, na wanyang'anya kibali chake na upendeleo wake. Mlimzima wifi, mlimzima eh? Leo mnamtachua mlimzima, leo mnamkomorora, leo mnamkomorora, leo anazimuliwa, mlimzima anazimuliwa, anazimuliwa, anazimuliwa. Nasema hivi, anazimuliwa. Eh?
Tulisema kabisa.
Mliona kesho yake ilivyokuwa, mlijua kesho yake inaenda kuwa kubwa.
Yaani angeishi na huyu kaka yetu, angekuwa na maisha mazuri, tena walikuwa na mipango mizuri.
Eh? Ah.
Nyota ya kaka yetu na yeye ilikuwa imeendana, lakini tukaharibu kabisa, na kaka yetu tukamfanya huyo kutangatanga,
Kaka yenu mkafanya wa kutangatanga. Kwa hiyo nyinyi mlizima mkamwatanisha na huyu.
tukamwachanisha kabisa.
Kwa hiyo nyinyi ni wifi zake. Mko wangapi?
Mimi na mke shemeji yake.
Kwa hiyo wewe wifi uliungana na wifi mwingine. Mke wa shemeji yake mkubwa mdogo. Mkaungana.
Tukaungana
Kwa nini mliungana? Mkaenda kwa mganga. Mkatoa shilingi ngapi kwa mganga?
tulitoa mbuzi mweusi.
Mlitoa mbuzi mweusi. Kwa nini sio mbuzi mweupe mpaka mweupe?
Tuliambiwa
Ndipo mliambiwa mbuzi mweusi. Ndio mkapeleka kwa mganga.
kupeleka ili kuzimishe ili awe kwenye giza, kila kitu ni giza, kila kitu ni giza, kila kitu ni giza tu.
Kama mbuzi alikuwa mweusi.
Alivyo mweusi na yeye kila kitu anachokifanya tu ni kwenye giza tu.
Kwa hiyo amekaa na kaka yenu miaka mingapi? Amekaa na kaka yenu miaka mingapi? Miaka aliyokaa na kaka yenu ilikuwa miaka mingapi kabla hawajaachana?
Makumi.
Eh? Miaka waliishi miaka 10 na kaka yenu, wakazaa watoto wangapi?
Wa kwanza alipopita kuzaa mtoto wa pili, kwenye wa kwanza alikuwa hakuna mtoto wa kiume, akazaa mtoto wa kiume,
Kwenye ukoo na mtoto wa kiume.
wa kiume mashi mawili wote.
Ah, wewe ongea tu. Kwa hiyo alipozaa mtoto wa kiume ikawa kosa.
Walipozaa kwa kaka zetu walikuwa wana watoto wa kiume,
Walikuwa wana watoto wa kiume.
wana watoto wa kike tu, akazaa wa kiume, akabeba mimba wote.
Wana watoto wa kike.
Wa kwanza akazaa wa kike, wa pili akazaa wa kike, yeye akazaa mtoto wa kiume, tukachukia. Lakini
Sasa mimi naulize, nyinyi mlichukia, nyinyi ndio mmebeba mimba au yeye amebeba mimba?
kwa sababu alipozaa mtoto wa kiume huyu, baba mama wakamwona yeye ndio muhimu, sisi hata sasa yeye waliotuzaa.
Ah. Kumbe alipozaa mtoto wa kiume baba mkwe na mama mkwe wakampenda sana huyo.
Akampenda sana na mke wake akampenda sana, kila anachokitaka anampa.
Na ehe.
Tukaona sasa tuanze tumrushe mwanaume, mwanaume tukamwambia kaenda mbali, akaenda mbali, akamuona mwanamke ni takataka na mtoto aliyemzaa,
Mkaanza kurusha. Mwanaume mkampulizia tena mbali. Mkampuliza mwanaume amuone takataka na mtoto aliyemzaa wote wawe takataka.
mtoto aliyemzaa mchukie,
Kwa mwanaume akachukia mke akazuia na mtoto, akachukia na mtoto.
akachukia na mtoto
Akaenda nchi za mbali.
akamtoa mbali na mke wake,
Mbali na mke wake. Kwa hiyo akabaki nyumbani peke yake.
akabaki nyumbani peke yake, akavumilia. Lakini tukaona kumbe huyu anavumilia, akafanya ende kwao.
Sasa alikuwa anampa matumizi mwanaume alipoondoka, alikuwa nyumbani anampa matumizi.
Alipokununuzi baba wake Wengine waliokuwa wanaona tu huyu ni wa muhimu kwetu, tunapaswa tumhudumie.
Eh? Baba mkwe wake. Mkachukia.
Tukachukia.
Mkatafuta mbuzi mweusi. Na shilingi ngapi mlitoa? Na shilingi ngapi mlitoa? Mlitoa mbuzi mweusi na shilingi ngapi? 50,000 na mbuzi mweusi. Mkampa mganga ili kumzimisha huyu na mume wake mkazimisha.
Tukamzimisha, tukafanya kutangatanga tu.
Mpaka sasa hivi kaka yenu yuko wapi?
Huko tu anatangatanga na mkaka huyo.
Ametangatanga.
Mkaka huyo mwanamke.
Alipata mwanamke mwingine.
Amna alioa mwanamke anasema hafai, anamtaka huyu huyu tu.
Anamtaka huyu huyu. Yeye anamtaka tu mke wake huyu.
Huyu huyu tu ndio anafaa, wengine ni takataka.
Lakini na nyinyi mmemtupia mbali mwanamke asirudi. Sasa hiyo kibatari mlipoweza kuzimisha mkakipeleka wapi?
Tukakizika.
Mkakizika. Kwa nini mlikizika msingekiacha tu?
Singezika. Angeweza kufuka tena.
Angeweza kufufuka tena.
Ili tukaona tusike kabisa, tukasike kabisa, ila tuweze kuinuka tena.
Akazika kabisa. Sasa mimi nataka nimrudishe mume wake. Warudiane na yeye. Atoke kwa huyo aliyemuoa sasa hivi. Au tu atoke kwa huyo. Hamtaki. Kaka yenu nataka rudiane na huyu mke wake. Walee watoto. Mnaonaje? Sinapendeza?
Akija kwetu itakuwa moto, itakuwa moto.
Utakuwa moto. Nataka niulete moto.
Hatumtaki,
Hamtaki.
hatumtaki,
Kwa nini hamtaki?
ataharibu mambo yetu.
Ataribu mambo yenu. Anarudishwa sasa. Mimi namrudisha.
Namrudisha, mbona alirudi? Mbona alirudi? Alikuja akarudi, alikuja akarudi, hatumtaki tena, hatumtaki tena.
Sasa namrudisha sasa hivi. Hamtaki tena. Anarudi tena. Anarudi.
Ameshakuwa moto, hatumtaki, ni moto kabisa.
Umeshakuwa moto. Kama baba mkwe anampenda, mama mkwe anampenda, mume wake anampenda, na mashemeji wanampenda, anarudi. Sema arudi. Sema tena arudi. Ruka juu, sema arudi. Sema arudi. Sema arudi. Unaona machawi yanayofanya maisha ya watu. Nyinyi mlitoa mbuzi na 50,000. Sisi tunawaitia na damu ya Yesu. Tunatengua agano. Sema kila sadaka walionitolea mimi, walionitolea mimi ya kuzidisha maisha yangu, hiyo sadaka kwa damu ya Yesu iteketee, iteketee. Ruka juu, sema teketee, teketee, teketee. Haya mambo ni ya sirini sana. Huwezi ukayajua, ni ya sirini sana. Jiulize tulifanya nini? Tulifanya nini? Tulete nini vibatari kuwazimisha? Na sisi tukawazike. Ruka juu tena, sema wazikwa. Ijumaa utakuwa umeshapata mbuzi kweli wewe? Eh? Utakuwa umepata mbuzi Ijumaa, wenzako wametoa mbuzi. Mwite jirani yako, mwenzangu vipi wewe, uko salama? Uko salama? Eh? Naona mambo haya jinsi yalivyo. Sema chochote walichotumia kunizika, iwe ni mshumaa, iwe ni kibatari, iwe ni taa, iwe ni torch, walizima wakatoa mabetri, wakasema kama torch isipoweza kuwaka bila kuwa na mabetri, ndivyo fulani huyu, ndivyo metodi huyu, huduma yake haitawaka, ndoa yake haitakuwa na nuru, maisha yake hayatakuwa na nuru.
Duniani. Bwana Yesu, hata kama walitoa betri ile tochi wakaitupa mbali, na betri wakatupa mbali, au wakazika kwenye makaburi popote pote. Bwana, kwa jina lako taa yangu inawaka, kwenye huduma inawaka, kwenye ndoa inawaka, kwenye afya inawaka, kwenye ajira inawaka, kwenye utumishi inawaka, wakati usema inawaka. Wifi anarudi. Wifi, wifi, wifi huyo, wifi huyo, wifi. Piga makofi wifi. Wifi, wifi, wifi huyo. Jamani, mbona sauti zenu ziko chini hawajasikia mawifi? Wifi, wifi, wifi huyo. Nisikie vigelegele, wifi anaingia nyumbani. Leo mwaka huu kazi wanayo. Tuache tuwamalize. Tuache tuwamalize. Sema wasizika. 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 Kama moto wa nyikani. Wifi na wifi vipi? Wifi na mtu wa shemeji vipi? Eh? Kielele. Mimi ni kielele kweli. Ulikuwa hujui? Mimi ni kielele. Umeniona? Ni kielele kweli.
Wewe
Mimi ni kielele. Eh? Labda huko kijijini tufungue kwa kanisa. Eh? Hayaniruhusu. Sema tunawasha moto kijijini. Sema moto! Kila walipo moto wachome, moto wachome, uchawi wao, uganga wao, teketea, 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 teketea. Shika moto. Moto unawaka. Moto unawaka. Na wanaotufuatilia kwenye mitandao moto unawaka. Ngoja nikwambie, Ijumaa wakati tumebeba dada hapa Matunda imefanya nini? Yule dada ambaye wanasema walimzika kwenye makaburi ya Matasi. Nakumbuka ile klipu nilirusha kwa watu tofauti tofauti. Shangaa kiongozi mmoja huko juu anapiga sasa, mchungaji, nimeiona hiyo klipu nimeisambaza. Kiongozi mmoja mkubwa huko juu. Sasa nimeisambaza. Sasa dada mmoja anapiga sasa, mchungaji. Mimi nashangaa, naomba niulize, wakati unamwambia yule dada ulipofika mahali ukasema narudisha sijui yote iliyofichwa na nini kilichofichwa, nimeshangaa nimeanza kutapika kweli. Nakwambia yeye kule Mungu akamfanyia deliverance, yaani kupitia tu ile akapata deliverance. Akatapika, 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 akatapika. Yaani shangaa anatapika tu, na nikamwambia endelea kuirudia mara kwa mara, iangalie mara kwa mara. Na wewe unayetufuatilia, fuatilia mara kwa mara. Bwana anakuondolea giza. Bwana aondoe giza lililofunika maisha yako kwa jina la Yesu. Sema taa inawaka. Sema mwaka huu kazi wanayo. Kuanzia leo tumemuingiza wiki mara moja. Tunawachomoa kwa jina la Yesu. Sema choka! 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 Taa yako ing'ae kuanzia leo mwanangu. Kile kibatari ulichokizika, wamejizika wao. Wamejizika wao na nafsi zao na maisha yao na uganga wao. Taa yako na mume wako wa kwanza na mrejeshe kokote aliko. Mama tukuzimisha. Sasa Bwana Yesu, kama walivyozima kibatari, na mimi ndivyo ninaamuru nike hicho kibatari nakifuata nyuma ya nyumba.
Na wazima. 1, 2, 3. Walipozimika na wazima wote. Zimika kwa jina la Yesu. Uchawi wenu uzimike. Uganga wenu uzimike. Ushirikina wenu uzimike. Zimika, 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 zimika. Ruka juu, sema wazimika. Tena mara ya pili, mara ya tatu. Na wazima wote. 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 Kila uganga, kila uganga, kila uganga, kila uganga, kila uchawi mliofanya kwenye makaburi, mliofanya njia panda, mliofanya ndani ya nyumba, mliofanya kwenye bindo, mliofanya kwenye kibanda, mliofanya nyuma, mliofanya kwenye pembe za nyumba, uchawi, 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 mliozibisha kwenye uvungu wa kitanda, waliozibishwa chini ya uvungu wa vitanda. Na washa, na washa, na washa, na washa. Taa inawaka, taa inawaka, taa inawaka, taa inawaka. Waka, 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 waka. Mwanangu, taa walioizimisha na iwasha. Ndoa yako inang'aa tena, uchumi wako unang'aa tena, unawaka kwa nuru ya mwana kondoo. Iko nuru, iko nuru, iko nuru, iko nuru, iko nuru. Yohana 1 mstari wa 5. Nuru ya ng'aa na giza halikuiweza. Giza, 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 giza. Rofunika ndoa, rofunika uchumi, rofunika ajira, vyanzo vya mapato. Hilo giza, hilo giza, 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 giza. Maka giza. Nuru ing'ae. Nuru ing'ae. Nuru ing'ae. Nuru ing'ae. Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mema yenu yaje kwa jina la Yesu. Zione baraka za Bwana kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo. Kila giza lililo kwenye maisha. Kwa hiyo umeonea wivu. Eh? Ameolewa? Ah, ameoa mwanaume anayetafuta pesa sana. Kwa hiyo ulitaka olewe na mwanaume ambaye sio mtafutaji. Ulitaka asioe. Ulitaka akae wapi? Akae tu nyumbani. Sasa wewe mdogo wako akifanikiwa sio unafanikiwa? Eh? Eh? Akifanikiwa sio unafanikiwa? Eh? Kwa nini umemzima sasa? Kwa nini umemzima? Umemzimisha kwa nini? Kwa hiyo hutaki mume wako aishi naye? Eh? Unataka waache? Unataka waachane? Eh? Wataachana tu. Wataachana. Ulimzimishia na nini? Ulimzimisha na nini? Ulimzimisha na nini? Na kuuliza ulimzimisha na nini? Haraka, ulimzimisha nini? Ulitumia nini kumzimisha? Ulitumia kitu gani kumzimisha? Ulitumia kitu gani kumzimisha? Ulichukua kibatari. Eh? Hapa ulisema nini? Ulichukua nyota. Kibatari. Hicho kibatari ulifanya? Eh? Ulichukua kibatari. Ukazima kibatari. Ukazima kibatari. Kile kibatari ulikuwa umekiwekea mafuta. Ulikuwa umekiwekea mafuta. Ah, twende vizuri tu dada. Ulikuwa umekiwekea mafuta. Ulikiwekea mafuta ya dizeli ya taa. Ndio uliweka kwenye kibatari. Alafu ukazimishia wapi? Ukazimishia wapi? Na kuuliza ulizimishia wapi? Ulimzimishia wapi? Ulimzimishia wapi nyota yake? Ulimzimishia wapi nyota yake? Njia panda. Kwa hiyo ulienda njia panda ukazimisha. Usiku mchana. Ilikuwa usiku, ilikuwa mchana. Mchana. Ukasemaje? Ukasemaje wakati unazimisha? Ulisemaje wakati unazimisha? Ulisemaje? Ulisema umemzima. Umemzima nani? Pia. Na ya Mungu kurudishie. Mitego ya njia panda hiyo, mitego ya njia panda hiyo, mitego ya njia panda hiyo. Tifua, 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 tifua. Chomoka, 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 chomoka. Nenda, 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 nenda. Nenda kwa Ya kuvae mwenyewe. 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 Achia tena safari. Achia. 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 Unaachia achia. Na kuua. Na kuua. Unaachia achia. Unaachia achia. Na kuua. Na kuua. Na kuua. Unazima. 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 Ulivyozimisha kibatari, uko mzima leo ndivyo unazimika. Zimika! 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 Na uganga wako na uchawi wako. Zimika! Mpaka kwa jina la Yesu. Zimika ufe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mwanangu, unafungua maisha yako uwe huru kwa damu ya Yesu. Nimekutoa kwenye hayo mateso. Taa yako ing'ae kama jua linavyong'aa, ndivyo mwangaza wako urejee, mwangaza wa sura yako, mwangaza wa milango yako, mwangaza wa biashara, mwangaza wa ndoa, mwangaza, mwangaza ung'ae, mwangaza, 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 mwangaza ung'ae kama jua linavyong'aa ndivyo ung'ae kila eneo kwa jina la Yesu. Giza liwarudie waliokuwa wamekuzimisha kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema kila aliyenizimisha azimike, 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 azimike. Sema azimika. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, kokote walikotuzimisha, sema hapa niombe kila mmoja mmoja, tutatoka hapo usiku. Hebu inua tu mikono yako juu, uamini kwamba Bwana anaenda kuwasha taa yako tena. Kokote, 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 kokote walikozimisha mtu, walikozimisha mtu, walikozimisha mtu, walikozimisha mtu, matokeo yake walikozimisha maono yake, walikoyazimia maombi yake, walikozimia huduma yake, walikozimia utumishi wake, walikozimia nyota yake, walikozimia ndoto zake, walikozimia. Mnazimika. Kwa nini mlimzima? Kwa nini mlimzima? Kwa nini mlizima? Mmezima yeye, mmezima mume, mmezima familia yote. Kwa nini mmezima? Kwa nini mmezima? Nauliza, kwa nini mmezima? Kwa nini mmewazimisha? Kwa nini mmezimisha? Kwa nini mmewazimisha? Huyu alienda msibani. Msiba wa wapi? Utulie sasa. Msiba wa wapi? Kwenye msiba wa wapi?
Kwani hujui?
Alienda kwenye msiba wa wapi?
Na msiba, nenda kwenye msiba. Ndiko nilikoenda
Ndiko ulimzimisha kupitia nini?
kumzimishia huko. Kibatari.
Kibatari. Na kwa nini unatumia kibatari?
Hicho ndicho dili tu.
Hicho ndicho dini. Kibatari ni dini.
Ni dili.
Ulizimisha mchana, ulizimisha usiku.
Siku.
Usiku. Ukazimisha, ukasemaje?
Sema leo nilivyozima hivi, Salome napita. Zima kabisa kabisa.
Ukasema kama nilivyozimisha hivi, Salome na Peter wazime kabisa.
Wazime kabisa.
Wazime kinini sasa? Kiuchumi, kindoa.
Kiuchumi, kiroho, vipawa vyao vyote wamezima, wasitoboe.
Wasifanye nini? Wasifanye nini?
Nasikia, nasikia
Sijasikia. Wasifanye nini? Wasifanye nini?
wasiinuke tena.
Wasiinuke tena. Ndivyo ukasema. Na ulipomaliza kuzima hiyo taa ukaipeleka wapi?
Kazika zika mle kaburini siku hiyo hiyo
Uliizika taa. Na hiyo taa ukaizika kuonyesha msisitizo.
nikaizika kabisa, yaani nikazika na msumari hapa nimeongelea,
Ukachukua na msumari ukagongelea.
nilikuwa na machungu sana, na machungu
Ruka juu, sema leo wanazimika.
sehemu nzima hivi, na machungu na machungu na machungu na machungu, nikamfanya
Una machungu.
Tulipokuwa unatembelea. Sema kila pointi waliokuwa wameibakiza kwenye maisha yao waizimisha.
Ni
Kwa nini mnazimishaga watu?
tunaona mwelekeo wa nyota zao na mafanikio yao. Watu sio maskini, ila kuna kamati
Watu sio maskini na mnakamata.
jitahidi kujikwamua, lakini tunazima
Wanajitahidi kujikwamua mnazima. Na ndio maana hata ukaizimisha kabisa, ukaizika na kuizika. Kwa hiyo uliizika na mafuta yake.
kabisa.
Na mafuta yake.
Sikutaka hata kumwaga yote, nilitaka nizike yote.
Ulitaka uzike huko kwenye kaburi. Aisee, wewe ni wa hatari sana. Sasa na wewe tunakuzima.
Ili tuongee.
Mimi siwezi kuongea na wewe. Nataka tukuzime tu.
Ndio mabaki zako.
Sema kile kibatari walichotumia kumzima Salome na Peter na watoto wao, hicho kibatari tunakiamuru humo kwenye kaburi, kishike moto, kishike moto, kishike moto, waka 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 waka. Sema kibatari, tunakuwasha sasa kama jua linavyowaka mchana huu. Waka